Napenda kuwakaribisha wale wasikilizaji wetu mnaotufuatilia kupitia Radio Uzima. Mungu akubariki hapo ulipo. Karibu unaungana na huduma ya neno kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God ICC Dodoma. Na mimi naye kuletea ujumbe huu ni mchungaji Dr. Gerald Ole Nguyaine, na ninaamini huyu Mungu nayemtumikia yuko hapo ulipo na aweza kukuhudumia kama vile anavyotuhudumia sisi ambao tumekutana hapa katika nyumba yake ya ibada. Na kadhalika wale mnaotufuatilia kupitia mtandao wa Facebook na YouTube kutoka kila kona ya dunia, Mungu akubariki unapopokea huduma ya neno. Tulia, tumsikie Bwana anasema nini nasi siku hii ya leo. Mwanzo 17 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Bwana alibariki neno lake. Mungu wetu na Baba yetu, ninaomba useme na maisha yetu mchana wa leo kupitia neno hili. Tuko watoto wako ambao tumekusanyika chini ya dari la nyumba yako hii ya ibada, tunaomba useme nasi. Wako wengine wanasikiliza na kufuatilia huduma hii ya neno lako kupitia mawimbi ya Radio Uzima. Nao Mungu wa mbingu na nchi, naomba uwahudumie wote walioko katika mji huu wa Dodoma na viunga vyake. Kuna wengine wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ndani na nje ya nchi. Hao nao Mungu ni watu wako, na wewe ni Mungu uliyeko mahali pote nyakati zote. Pia nao useme nao na kugusa maisha yao. Ninakusihi katika jina la Yesu. Mtumwa wako niko tayari kuachilia yale ambayo umeweka moyoni mwangu. Nauliza mafuta ya Roho wako Mtakatifu kwa ajili ya uwezesho wa kufanya hilo. Kwa utukufu wako Mungu unayeishi, kwake Kristo Yesu aishie, twaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nianze na kusema hivi, changamoto za maisha na zipo na hazitakoma, zitaendelea kuwepo kila siku tukikabiliana nazo. Lakini changamoto za maisha wakati mwingine zinaweza zikatufikisha mahali pa kutilia mashaka uwezo wa Mungu wa kufanya kwa ajili yetu. Na kwa hiyo ujumbe wangu mchana wa leo nimeupa kichwa cha habari, Je, Mungu aweza? Je, Mungu aweza? Ni swali nataka tujiulize, alafu tuone kama tutaweza kujibu kupitia ujumbe huu ambao Mungu ameweka moyoni mwangu. Je, Mungu anaweza? Na swali hilo ni kama nimeacha mahali pa wewe kujaza. Lina nafasi endelevu, lina blanks tunaita kwa Kiingereza. Je, Mungu aweza? Wewe unaweza ukajaza kukufanyia nini katika yale unayotamani akufanyie? Kwetu sisi ambao tumekuwa tunaombewa kwa ajili ya baraka ya watoto, tunaweza tukajiuliza, je, Mungu aweza kunipa watoto? Inawezekana kwako changamoto yako ni ugonjwa. Je, Mungu aweza kuniponya? Inawezekana wengine mna watoto ambao wameshika njia isiyo sivyo mlivyowafundisha. Je, Mungu aweza kuwarejesha wanangu? Inawezekana una hali nyingine ya namna ya changamoto tu ya sura hii na ile. Je, Mungu aweza kunipa mpenyo katika hali hii ngumu inayonikabili? Je, Mungu anaweza? Nataka tujaribu kujibu swali hilo kupitia maisha ya mtu anayeitwa Abramu, ambaye huko mbeleni Bwana atakuja kumbadilisha jina na kumuita Ibrahimu. Mtu huyu ambaye ana mke anayeitwa Sarai, ambaye pia Bwana baadaye atambadilisha jina, ataitwa Sara. Tujaribu kujibu swali hili kupitia maisha ya watu hawa wawili, mume na mke huyu Abramu na Sarai. Mungu alimuita mtu mmoja anaitwa Abramu atoke katika nchi yake, awaache jamaa zake na wote wa nyumbani mwake, amfuate Mungu kwenda mahali ambapo Bwana angemuongoza kwenda. Kitu kinachonipaga shida na kunishtusha kidogo, na naomba Mungu mimi asiniite kwa mithili na namna alivyomuita Abramu, ni kwamba Mungu hamwambii Abramu anampeleka wapi. Anamwambia aachane na kile ambacho anafahamu, kile ambacho amekuwa nacho siku zote, kile ambacho amezoea. Achana na familia yako, achana na jamaa zako wote wa karibu na wa mbali, achana na watu wa nchi yako, achana na nchi yako, toka nifuate mimi, uende kule ninakokupeleka. Lakini Mungu hamwambii anampeleka wapi. Abrahamu lazima alikuwa ni mtu wa imani sana, kwa sababu Biblia inasema aliondoka kutoka nchi yake ile, mji wake unaitwa Harani katika Uru ya Ukaldayo, akaondoka kumfuata Bwana amuongoze ampeleke kule ambako yeye Bwana alikusudia kumpeleka. Kwa hiyo tunaona Abrahamu akiwa na umri wa miaka 75 anatoka Harani katika Uru ya Ukaldayo, anaelekea mahali Mungu anamuongoza, ambaye sisi wasomaji wa Biblia ndio tunakuja baadaye kugundua ni nchi ya Kanaani. Bwana anamuongoza aende Kanaani. Kwa hiyo akiwa na umri wa miaka 75, Abrahamu anatoka katika nchi yake, anawaacha jamaa zake, amekusanya vile vilivyo vyake, yuko na mke wake Sarai, wanaondoka kumfuata Bwana. Lakini kuna sifa moja tunaona katika maisha ya watu hawa. Lakini kabla sijaingia kwenye sifa hiyo, ni kuonyesha kitu kimoja. Mungu alipomuita huyu bwana, naomba nikurudishe pale sura ya 12 sasa, Mwanzo 12. Amempa ahadi. Mungu amempa ahadi ya kumbariki sana. Lakini moja ya baraka Mungu anampa ni baraka ya uzao. Mungu anamwambia, nitakufanya kuwa taifa kubwa sana. Sikiliza ule mstari wa pili wa sura ya 12. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Ahadi ya Mungu ni kumbariki Abrahamu, abarikiwe kiasi kwamba yeye mwenyewe atageuka kufanyika baraka. Na moja ya baraka hizo ni kuongezwa na kuzidishwa kufanyika taifa kubwa mno. But there is a problem. Liko tatizo. Huyu mtu anayeahidiwa kwamba atafanywa kuwa taifa kubwa hana mtoto, hana uzao. Abrahamu na Sarai hawajawahi kupata watoto. Utaniuliza, Mchungaji Ole, unalijuaje hilo? Nikupeleke pale Mwanzo sura ya 15. Mwanzo sura ya 15. Tuangalie ule mstari wa pili na watatu. Biblia inasema Abrahamu akasema. Abrahamu sasa anaongea na Bwana, na ni baada ya Bwana kumtokea tena mara ya pili na kuzidi kusisitiza mpango wake wa kumbariki na kumzidisha. Abrahamu naona anamuuliza Bwana ambalo ni kana kwamba ni malalamiko kidogo, ama anaeleza disappointment yake, kusikitishwa kwake.
Anasema, Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri. Eliezeri Mdameski alikuwa ni mtumishi katika nyumba ya Abrahamu, ni kama houseboy. Sasa Abrahamu anamwambia Mungu, unasema unanibariki, utanipa watoto, utatokeza mataifa kutoka kwangu, lakini nani atakaye nirithi? Mbona sasa niliye naye ambaye atarithi nyumba yangu ni huyu Mdameski Eliezeri? Mstari wa 3, Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Kwa hiyo Abrahamu anaonyesha hali yake ya kusikitika kwamba hana mrithi. Ukiangalia ule sura ya 16 mstari wa kwanza pale, tunaambiwa pia wazi kwamba Sarai alikuwa tasa, alikuwa hana mtoto. Kwa hiyo Abrahamu ana haki anapolalamika kwamba itakuwaje jambo hili analolisema Bwana wakati mimi sina mtoto. Lakini nataka tuone jinsi Mungu anavyomjibu Abrahamu katika mashaka yake hayo. Turudi hapo hapo Mwanzo 15, tusome huo mstari wa 4 na wa 5. Bwana anamjibu Abrahamu. Bwana anamjibu Abrahamu, anamwambia, tunasoma mstari ule wa 4. Nalo neno la Bwana likamjia Abrahamu sasa likinena, huyu hata kurithi, akimaanisha huyo Eliezeri Mdameski. Bwana anamwambia Abrahamu, huyu mtumishi katika nyumba yako Eliezeri Mdameski hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Mstari wa 5, Bwana anamleta nje Abrahamu, akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya Abrahamu kulalamika kwamba Bwana unasema utanibariki na kunifanya kuwa taifa kubwa na wala sina mtoto, itakuwaje sasa? Je, ni huyu mfanyakazi katika nyumba yangu? Bwana anamwambia la hasha, huyu mfanyakazi hatakuwa mrithi wako. Mrithi wako atatoka katika viuno vyako wewe mwenyewe. Maana yake ni uzao wako wewe mwenyewe ndio utakao kurithi na ndio nitakao uzidisha na kuwa taifa kubwa. Alafu Mungu anatembeza somo kwa ishara. Akamtoa Abrahamu nje. Inaelekea lazima ilikuwa ni majira ya usiku, maana nyota za angani hazionekani mchana. Kwa hiyo inaelekea Bwana alikuwa ananena na Abrahamu wakati wa usiku. Akamwambia, inua macho yako, tazama huko juu mbinguni, huko angani huko. Unaona nyota hizo? Hebu jaribu kuzihesabu kama utaweza. Jibu ni kwamba hatuwezi kuhesabu nyota za angani, maana ziko nyingi sana. Alafu Mungu anamwambia, kadiri ya wingi wa nyota hizo ndivyo utakavyokuwa wingi wa uzao wako. Bwana ndiye anasema neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ahadi za Bwana ni amina na kweli. Yeye akiahidi atafanya, kwa sababu ana uwezo wa kufanya. Kwa hiyo Abrahamu amepewa ahadi na Mungu. Wakaendelea kusubiri. Abrahamu, ukisoma Biblia kwa karibu kwa kupiga mahesabu, kwa sababu wakati mwingine account ya Biblia, simulizi ya Biblia inatupa statistics, inatupa takwimu. Ukiangalia takwimu zilizoko kwenye habari ile, imepita miaka 10 bado mtoto hajaonekana. 10 good years have passed. No sign of a child. Hakuna dalili ya mtoto. Miaka 10. Abrahamu pamoja na kwamba alimwamini Mungu, bado ni mwanadamu wa asili kama sisi. Mama huyu Sarai Anaangalia uzee wake unazidi kusogea mbele. Akapata wazo ambalo halikuwa wazo zuri, halikuwa wazo la hekima. Akatoa ushauri kwa mume wake. Sarai akamwambia mume wake Abramu, mume wangu Abramu, siku zinasogea na mimi ndio naelekea, nazidi kuelekea kuwa kikongwe. Sasa hapo mimi ndio namwekea mama Sarai maneno kwenye kinywa chake, maandiko hayasemi hayo. Sema amina. Na unisamehe tu kwa hilo. Amen. Be gracious to me. Baba, umri unakwenda na yule mrithi uliyeambiwa atatoka kwenye viuno vyako, kwa hali hii havitatoka, hatatoka kupitia mimi. Nina mjakazi, nina mtoto wa kazi, nina mtoto wa nyumbani anayenisaidia kazi hapa, anaitwa Hajiri. Baba, naomba umchukue Hajiri, mfanye kuwa mke wako, akuzalie mtoto. Huyu baba naye sijui kilichomwingia kwenye akili yake, akakubaliana na ushauri wa mama. Mzee Abramu akalala na mjakazi. Yule mjakazi akamzalia mtoto wa kiume anayeitwa Ishmaeli. Ukisoma mstari wa mwisho wa sura hiyo ya 16 wa kitabu cha Mwanzo, tunaambiwa ya kwamba Abramu alikuwa na umri wa miaka 86 pale Hajiri alipomzalia mtoto wa kiume Ishmaeli. Lakini Ishmaeli hakuwa mpango wa Mungu kwa ajili ya Abrahamu na Sarai. Hiyo ilikuwa ni shortcut yao. Wao wamechukua njia mkato kwa akili zao wenyewe. Wakati mwingine tunamsubiri Bwana. Kule kusubiri kunaonekana kunazidi kuwa kurefu mno. Tunadhani tunaweza kumsaidia Mungu. Tunapata njia yetu ya ujanja wa namna yetu ambayo tunadhani tunaweza tukamrahisishia Mungu jawabu lake lije kwetu. Ndugu yangu, naomba nikushauri ya kwamba wewe huwezi kumsaidia Mungu. Lisubiri la Bwana, haijalishi litachelewa kwa kiwango gani, siku likija hilo ndilo la baraka. Maandiko yanasema kwa Bwana siku 1000 ni sawa na siku moja. Haijalishi umesubiri kwa muda gani, siku ile Bwana atakapokutokea atakusahaulisha muda wote uliosubiri, maana yeye ni Mungu wa urejesho, ana uwezo wa kukurejeshea yale yote uliyopoteza. Bwana Yesu asifiwe. Wait on the Lord. Subiri Bwana. Kwa hiyo Abramu ameharibu mahusiano yake na Mungu wake. Nini kinatokea? Kinachotokea tunaona hapa kinafuata kipindi cha miaka 13 cha ukimya kabisa. For 13 years Mungu hajaongea lolote na Abrahamu. Wasomaji wa Biblia, Biblia haijaandikwa chronologically. Biblia haijaandikwa kwa mfululizo na mfuatano wa matukio na majira. Kwa hiyo nataka nikuambie pale sura ya 16 inapoisha, tunapoambiwa kwamba Abrahamu alikuwa na umri wa miaka 86 alipopata mtoto wake yule Ishmaeli, kuna miaka 13 imepita kabla hatujaja mstari wa kwanza wa sura ya 17 ambapo tunaambiwa Abrahamu alipokuwa na umri wa miaka 99 ndipo Bwana alipomtokea tena. So from age 86 God did not speak to Abraham. Mungu hajaongea na Abraham kabisa tangu umri wa miaka 86 mpaka alipofikisha miaka 99. Kama mahesabu yangu yako vizuri, kuna miaka 13 hapo. Sasa ngoja nikwambie ndugu yangu, kama umeshawahi kutembea na Mungu, Kama unajua maana ya kuwa na ushirika na Mungu, kama unajua maana ya kuwa uweponi mwa Mungu, alafu Mungu anakukaushia kwa miaka 13, hakuna mahali pa mateso pa kuishi kama hapo. Usiombe Mungu akulie kobis kama anavyosema vijana wa mitaani. Omba aseme nawe nyakati zote, majira yote, maana faraja yako na nguvu yako na tumaini lako liko katika kusikia sauti yake kuhusu maisha yako. Lakini kwa sababu ya kosa hili, Mungu akawanyamazia kwa miaka 13. Baada ya miaka 13, labda niseme hili kabla sijarudi hapo. Jamani, hata leo Mungu bado anaongea. Hata leo Mungu bado anatupa ahadi. Hata leo Mungu bado anaongea na watu wake na kuwapa maelekezo kwa habari ya mambo atakayo Mungu watu wake wafanye. Na mara nyingi Mungu anapotupa maagizo, tunapochagua kuacha kutokufuata na kufanya maagizo ya Mungu, wakati mwingine Mungu naye ana tabia ya kuamua kunyamaza na kutuacha tuende katika njia zetu wenyewe, alafu hapo tutakapogota na kukwama tujifunze kwa njia iliyo ngumu zaidi. Haina maana kwamba hatupendi, ina maana tu kwamba kama hutaki kusikia kwa hili nalokuambia, hebu nenda kajaribu kwa njia yako, alafu utakapokwama urudi kwangu, utulie sasa, ukamate adabu vizuri. Baba huyu alipokuwa na umri wa miaka 99, tunaona sasa Mungu anamtokea hapo sura ya 17 mstari wa kwanza. Na Mungu anapomtokea, na in fact ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Toka ule wito wa kwanza, Mwanzo 12 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu, Mungu alipomuita Abrahamu kwa mara ya kwanza na kumpa ahadi ya kwamba atamzidisha na kumfanya kuwa taifa kubwa, mpaka hapa sura ya 17 imepita miaka 23. 23 years. Wewe Mungu amekupa ahadi, ni miezi 6 tu imepita, unaanza kuloloma. Mtafute mzee Abrahamu umuulize, ana ahadi ya Bwana, ahadi ya Mungu asiyesema uongo, lakini miaka 23 imekatika, bado anasubiri. Unajua kwa nini? Kwa sababu njia za Bwana sio njia zako, na wala njia zako sio njia za Bwana. Na wakati wake siku zote ndio wakati uliokuwa bora. His timing is the best. Kuna wakati sisi tunataka Bwana afanye sasa, afanye sasa, afanye sasa. Bwana anasema no, wait, subiri. Kwa nini anataka usubiri? Yeye anajua. Kwa hiyo subira ni shule ya Mungu. Katika kumsubiri Bwana kuna masomo mazito sana yanapita hapo, masomo yanayokoleza kumfahamu kwako Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuambie bwana, mimi nimemzidi kidogo mzee Abrahamu. Mimi nina miaka 27 sasa katika ndoa, sina mtoto bado aliyetoka kwenye viuno vyangu. Ninao wengi ninaowalea na kuwasomesha, nyumba yangu imejaa watoto, lakini niliowazaa mimi mwenyewe 27 years bado hakuna mtoto. Lakini nataka nikuambie kitu. Kitu ambacho hii miaka 27 imenifundisha, hakuna shule yoyote ya teolojia duniani ingeweza kuniweka darasani na kunipa somo hilo hata siku moja. Nimejifunza kumfahamu huyu Mungu, kwamba mahusiano yangu hayajengwi juu ya kile ninachopokea kutoka kwake. Mahusiano yangu na yeye yanajengwa juu ya ukweli wa yeye ni nani kwangu. Sasa ili usije ukadhani mimi niko super spiritual, usije ukadhani nimekuwa salama siku zote, ngoja nikupe mahangaiko yangu kidogo. Nilishawahi kumkasirikia na kumziria Mungu. Kumziria ni Kiswahili eh? Nimewahi kuzira kwa Mungu. Siku moja tulikuwa kwenye nchi za watu. Ilikuwa naenda shule kwenye mji mmoja, alafu ninachunga kanisa kwenye mji mwingine, mwendo wa saa 1:30 hivi kuendesha kutoka mji nilokuwa naenda chuo cha Biblia na mji mwingine ambao nilikuwa na kanisa ninachunga. Na nilikuwa naenda shuleni Jumatatu mpaka Ijumaa. Siku ya Ijumaa jioni Ninaondoka kwenda kwenye ule mji naochunga kanisa. Jumamosi unakuwa na washirika, Jumapili unatoa huduma ya kanisa, alafu Jumapili usiku ninageuza ninarudi kule kwenye mji ambako niko chuoni. Ikatokea Ijumaa moja jioni ninaendesha gari kutoka kwenye mji ulikuwa unaitwa Ashland, ninakwenda kwenye mji wa Columbus, Ohio. Niko ninaendesha gari, mke wangu amekaa pale pembeni, ninaendesha gari, tuko kwenye freeway za wenzetu, barabara za wenzetu hazidanganyi bwana. Niko wangu natiririka na gari. Halafu nikaanza kuwaza miaka ambayo imepita sina mtoto, na maombi ambayo nimemuomba Bwana, na vilio ambavyo nimelia, na machozi ambayo nimefuta mbele zake, na kufunga ambako nimefunga. Alafu kilicho trigger, kilichoamsha mawazo yale siku ile ni kwamba usiku uliopita kuna habari ilionyeshwa kwenye luninga, kwenye television ya binti mmoja ambaye alipata mimba akajifungua mtoto, akamwrap, akamfunika na vipande vya gazeti, akamchukua yule mtoto akamweka pembezoni mwa barabara mwa njia kuu. Akatokea Msamaria mwema mmoja aliyepita na gari, akaona hiki kitu sio cha kawaida, ili gazeti lina move move, akasimamisha gari. Alipokaribia ni kitoto kichanga ndio kimetoka tu kuzaliwa, kamefungwa fungwa kwenye magazeti. Yule bwana, kwenye nchi za wenzetu, kwenye matukio kama hayo unapiga simu polisi haraka sana, namba inaitwa 911, alafu zile ambulance za huduma ya kwanza haipiti dakika 5 zimeshafika pale. Kwa hiyo yule mtoto akaanza kupewa ile huduma ya kwanza, neema ya Mungu yule mtoto akaishi, akapelekwa hospitalini kule. Sasa ndio ilikuwa news kwenye nani. Ile habari ikanikasirisha na kunifanya nimkasirikie Mungu. Nikamuuliza Mungu, kwa nini unawapa watoto watu ambao hawawajali, hawawatunzi? Mimi niko hapa na mke wangu, unajua ungempitisha huyo mtoto kwetu, tusingemtupa kule barabarani, tungemtunza. Nikiwa ninawaza sasa, hayo ni mawazo yanaendelea kichwani mwangu huku ninaendesha gari, nikajikuta kwa hasira ninapiga ngumi pale kwenye usukani, mpa mpa mpa, kama vile ngumi ambazo Mungu angekuwepo pale ndio nilitaka nimpige yeye. Kwa hiyo usije ukadhani mimi ni wa kiroho sana. Nimepita kwenye mapito yangu. Alafu baada ya kupiga ngumi ule usukani kwa hasira, nikamwambia Mungu, from today I will never ever pray to you. Kuanzia leo sikuombi tena. Kile unachotaka kunifanyia fanya pale unapoamua, usipotaka kufanya acha. Nimefika huko. Lakini Mungu ni mwingi wa rehema. Sema Mungu ni mwingi wa rehema. Angekuaga na yeye anatucharukia kwa ghadhabu namna hiyo, nani angeishi juu ya uso wa nchi? Akaniacha tu na tantrum zangu zile. Baadaye akaanza kusema na mimi, nisikupeleke huko maana nitatoka nje ya somo. Alipoanza kusema na mimi, nikapiga magoti, nikatubu, nikatengeneza na yeye. Safari ikaendelea, na ndio hivi inaendelea, ninamhubiri yeye ya kwamba anaweza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaweza. Na siachaki kusema hili ninapozungumza habari ya Mungu kuweza, kwa sababu kuna watu unajua mnaweza mkasema, wewe mhubiri gani unahubiri kwamba Mungu anaweza kufanya mambo ambayo hajakufanyia wewe? Mimi sio standard, mimi sio kipimo. Mambo ya Mungu hayapimwi na mimi, hayapimwi na maisha yangu, hayapimwi na yanayonitokea mimi. Ngoja nikupe taarifa, na wewe unayenisikiliza kupitia Radio Uzima na uko kwenye mtandao, mtu huyu huyu ambaye Bwana hajampa mtoto ameshawaombea wanawake wawili wasio na watoto, na Bwana akawapa watoto, na mmoja wa watoto hao nimewaweka wakfu kwa Bwana. Mimi mwenyewe nimewaomba kwenye madhabahu ya Bwana, Bwana akajibu, yule mama akachukua mimba akamzaa yule mtoto akamrejesha, mimi nikamweka wakfu kwa Bwana, lakini mimi bado ninamsubiri. Unajua maana yake nini? Yeye ni Mungu. He does what he does when he chooses to do it the way he chooses to do it.
Hufanya lile afanyalo yeye pale anapoamua, kwa namna anapoamua. Hatuwezi kumlazimisha, lakini tunakuja kwake kwa imani na taraja ya kwamba tunapoomba anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa huyu baba yeye amesubiri kwa miaka 23 tangu pale Bwana alipomtokea kwa mara ya kwanza. Mungu anapomtokea, tunaona Mungu anafanya mambo matatu. Kama unaandika, andika. Jambo la kwanza, Mungu anajitambulisha kwa Abrahamu kwa jina jipya. That is very important. Andika hiyo, tutaidadavua sasa hivi. Mungu anajitambulisha kwa Abrahamu kwa jina jipya. Tunakutana na jina la Mungu kwa mara ya kwanza hapa sura ya 17 anapojitambuliza anapomtokea tena mtumishi wake Abrahamu. Jambo la pili, kuna uwajibikaji Mungu anataka kutoka kwa Abrahamu. Kuna namna fulani ya responsibility Mungu anataka on the part of Abraham, kutoka kwa upande wa Abraham. Sema amina. Tena siku moja nitafanya fujo, nitawajia nimewavalia Kimasai kabisa hapa na sime nitaning'iniza hapa ili msipopokea neno niwatembezee. Hapana, hapana, hatutafika huko. Hatutafika huko. Tunaye Yesu ndani ya nyumba yake. Amen. Kuna mambo mengine Yesu alishasawazishaga. Kwa hiyo nimesema Mungu anapojitokeza kwa Abrahamu anafanya mambo matatu. Jambo la kwanza, anajitambulisha kwake kwa jina jipya. Jambo la pili, kuna uwajibikaji Mungu anadai kutoka kwa upande wa Abrahamu. Jambo la tatu, Mungu anamkumbusha Abrahamu upya ahadi yake. Nianze na hilo la tatu hilo. Ashukuriwe Mungu ambaye yeye anapoahidi anakuwa mwaminifu wa kutimiza ahadi, hata pale sisi tunapokosa kuwa waaminifu kwake kwenye mapatano yale, yeye atabaki kuwa mwaminifu siku zote. Haendi kinyume na neno lake. Even when we are unfaithful, he remains faithful. Anamwambia Abrahamu, ule mpango ule bado uko pale pale. Watoto nitakupa, kukuzidisha nitakuzidisha sana, lakini mpango sio Ishmaeli. Bado ule ule mpango wangu ndio utasimama. Tuje sasa kwenye hili la jina. What is the significance of a name? Mungu anajitambulisha kwa Abrahamu kama Mungu Mwenyezi. Kiingereza God Almighty. Kiswahili Mungu Mwenyezi. Nikikupeleka kwenye ile lugha ya asili ambayo ni lugha ya Kiebrania ni jina El Shaddai. Sema El Shaddai. Mungu anamtokea Abrahamu, anamwambia mimi ni El Shaddai. Sasa hilo lina umuhimu gani? Ngoja niweke msingi hapa. Kila mara Mungu anapokutana na watu wake wakiwa katika hali ya uhitaji wa namna fulani, wakiwa katika shida ya namna fulani, ya kuhitaji kitu fulani, Mungu anatambulisha jina lake kwa hao watu kwa namna ambayo hilo jina linafanyika jibu la huo uhitaji waliokuwa nao watu wake. Kwa mfano, watu wake wanapokuwa wagonjwa, wanapokuwa wanahitaji uponyaji, Mungu anajitokeza kwao, anawaambia jina langu kwenu ni Jehova Rafa. Mimi ni Mungu niwaponyaye. Wanapokuwa kwenye vita, wanahitaji Bwana awapiganie vita vyao. Mungu anakuja na jina jipya, anajitambulisha kwao, anawaambia mimi ni Jehova Nisi, Bwana ni bendera yenu. Tunajua bendera, mkishinda vita huwa kuna kawaida jeshi likishinda vita linasimamisha bendera yake kwenye territory ile ambayo wameshinda. Bwana anawatokeza watu wake katika vita vyao, anawaambia mimi kwenu ni Jehova Nisi. Wana wa Israeli walipokuwa utumwani Misri, Mungu anamtaka mtumishi wake Musa awaondoe Misri utumwani, awapeleke kule katika nchi aliyowaahidi. Musa anamuuliza Mungu, hawa watu wala hawanijui, miaka mingi imepita hawajakusikia, ati mimi leo niende kwao nikawaambie Mungu amenituma kwenu niwatoe Misri niwaongoze kuwapeleka Kanaani. Hawa watu wakiniuliza Huyo Mungu aliyekutuma uje kwetu anaitwa nani? Mungu anampa Musa jina lake lingine jipya, anamwambia nenda kawaambia hao wana wa Israeli, mimi niko ambaye niko, nimekutuma kwao. Maana yake mimi ni Mungu ambaye nitakuwa pamoja na ninyi katika mapito yenu yote, daima niko upande wenu, nitapigana vita vyenu, mimi nitajulikana kwa matendo yangu katikati yenu, kwa sababu niko katikati yenu. Mimi niko ambaye niko, ambaye mahali pengine anajulikana kama Jehova Shama, Mungu ambaye yuko. Jamani, tuko pamoja? Watu wake wanapokuwa na uhitaji wa namna mbalimbali, Mungu anajitokeza na jina lake jipya, anawaambia mimi ninaitwa Jehova Jireh, Yehova Yire, Mungu ninayekutana na mahitaji yenu yote. Sasa baada ya kukupa huo msingi kwamba Mungu ana tabia ya kukutana na watu wake, anajitambulisha kwao kwa jina jipya linalokutana na hilo hitaji walilonalo. Sasa Mungu anakutana tena na mzee Abrahamu pamoja na mke wake Sarai. Hitaji lao ni nini? Hebu nisema na mimi basi, hitaji lao ni nini? Watoto ndio hitaji lao. Mungu anakutana nao, anawapa jina ambalo linakwenda kukutana na hilo hitaji lao la watoto. Mungu anawaambia mimi ninaitwa El Shaddai. El Shaddai maana yake nini? Andika. El Shaddai maana yake moja. Ngoja niseme kwa Kiingereza alafu nikutafsirie kwa Kiswahili. Mungu alikuwa anasema I am an all powerful God, an all sufficient God, a God who is more than enough. Mimi ni Mungu mwenye nguvu na uweza wote. Mimi ni Mungu atoshelezaye katika vyote. Mimi ni Mungu ambaye anatosha na zaidi ya kutosha. Aha. Hii ina maana gani kwa Abrahamu? Kwa Abrahamu miaka 23 ya kusubiri ahadi ya mtoto, na mpaka sasa mtoto haonekani. Kitu ambacho kinaendelea kichwani mwake haiwezekani. Kwa hiyo inabidi Mungu amjie abadilishe fikra yake. Inawezekana kwa sababu mimi ni Mungu mwenye uweza wote. Mimi ni El Shaddai. Inawezekana kwa sababu mimi ni Mungu atoshelezaye katika vitu vyote. I am sufficient in myself. Nina utoshelevu wote wa kufanya kila kinachohitajika. Sio hivyo tu, ninakutosha na tena na kuzidi na kupitiliza na zaidi na zaidi mno. Ni Mungu ambaye ni more than enough. Ni Mungu anayetosha na kupitiliza utoshelevu. Mimi kwako ni El Shaddai. Kwa hiyo kimsingi Mungu alikuwa anamwambia Abrahamu, kwangu hakuna neno lolote lililo gumu lisilowezekana. Mungu alikuwa anamwambia Abrahamu, mimi nina uwezo wa kutimiza matumaini yote ambayo nimekupa kwa habari ya watoto, kwa sababu mimi ni El Shaddai. Nina uwezo wa kutimiza hayo. Mungu alikuwa anamwambia Abrahamu, nina uwezo wa kutokeza taifa kutoka kwako kama nilivyosema. Nina uwezo wa kukupa nchi ya taifa kamili kama nilivyosema, kwa sababu mimi ni El Shaddai. Kwa hiyo Abrahamu, hakuna sababu ya wewe kukata tamaa kulingana na umri wako unavyoona unakwenda. Uzee wako usikukatishe tamaa, kwa sababu ndani yangu mimi Mungu mwenye utoshelevu wote ninavyo vya kutosheleza hata kukutana na mahitaji ya wazee. Kuna mtu hajanisikia hapo? Wewe wasiwasi wako si umri umekwenda? Mimi nakwambia sasa, wewe Abraham, mimi Mungu ni El Shaddai. Katika uzee wako wala usihangaike, kwa sababu ndani yangu kuna utoshelevu pia kwa habari ya wazee waliofika hali yao ya uzee, Bado nina utoshelevu, maana mimi ndio niliyewaumba, mimi ndio niliyewafinyanga, viungo vyao vyote jinsi na namna vinavyofanya kazi ni kazi ya mikono yangu, na bado nina spare part. Ninaweza nikanyofoa kile kilichokuwa kuukuu ndani ya mwili wako, nikapachika nyingine iliyokuwa mpya, na mwili ukarudi kufanya kazi yake kama nilivyokusudia tangu mwanzo. Ili mpango wangu huu ambao nimekuahidi lazima bado utatokea kutoka kwako. Alafu mambo ya umri Abrahamu yasikusumbue, kwa sababu mimi ni Alfa na Omega. Mwanzo uko ndani yangu, mwisho uko ndani yangu, na mengine yote yaliyoko hapo katikati yako ndani yangu. Tulizana, I got you covered. Kama wanavyosema wenzetu wa Marekani, I got you covered. Nashughulikia mambo yako. Nataka ujue mimi ni El Shaddai. Nina uwezo wote. Kwa hiyo suala la umri, mzee Abraham, lisikusumbue. Usikate tamaa. Usiachie ngazi. Ahadi yangu iko pale pale. Wala hakukuwa na sababu ya wewe kukata kona na kujichukulia mambo mikononi mwako, kwanza kuwatafuta kina Ishmaeli. Ishmaeli sio mpango, sio sehemu ya mpango wangu huu wa baraka. Yeye nitambariki kivyake vyake. Alafu nenda kasome hiyo habari. Mungu anasema nini kuhusu Ishmaeli, ndio utaelewa mambo yanayoendelea kule Mashariki ya Kati sasa hivi. Ujue ya kwamba neno la Bwana halipiti, linatokea kama Bwana alivyosema. Kuna maneno Mungu alizungumza juu ya Ishmaeli. Kwa wale ambao hamjui, Ishmaeli ndio baba wa Waarabu wote leo. Nenda kasome pale Mungu anasema nini kuhusu Ishmaeli, alafu ujiulize kinachotokea kwenye maisha ya Waarabu sasa hivi. God says he will be a wild of a donkey, ambaye atawatesa ndugu zake. Yanatokea hayatokei? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema kwa Abrahamu, mambo yote yahusuyo maisha yako, mambo yote yahusuyo ubaadaye wako yamewekwa juu ya msingi huu. Mimi ni Mungu Mwenyezi. Mimi ni El Shaddai. Tumaini lako limebebwa juu ya msingi huu. Mimi ni El Shaddai. Watoto unaowahitaji watapatikana juu ya ukweli huu. Mimi ni El Shaddai. Ni Mungu asiyeshindwa. Ni Mungu mwenye kuweza yote. Ni Mungu mwenye vyote. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu sana kwenye fahamu zetu tuwe na picha sahihi ya Mungu. Ukiwa na Mungu mdogo kuliko huyu El Shaddai wa Abrahamu, nafsi yako lazima itashuka katika mapito yako na imani yako lazima itayeyuka. Kwa sababu matatizo yanapokuzidi nafsi inainama. Ndio maana ukisoma Zaburi mara nyingi mtunga Zaburi anajigeukia nafsi yake, anasema na nafsi yake mwenyewe, anajiuliza, why are you disturbed within me, O my soul? Kwa nini unahangaika ndani yangu, e nafsi yangu? Trust in the Lord. Mwamini Bwana. Na wakati mwingine unahitaji kusimama mbele ya kioo. By the way, I have done this many times. Mimi sijui wewe unaishije, lakini kuna nyakati kuna mambo yanatokea yanataka kunichanganya na kutaka kunisababisha nimtilie Mungu mashaka. Nina tabia pale chumbani kwangu napoamka, kuna kioo kile huwa nawekaweka suti yangu sawa, iko kwa kusudi la mambo ya mwilini, lakini kuna nyakati chache chache natumia kioo hicho kwa mambo ya rohoni. Napokuwa kwenye yale mapito ambayo imani yangu inataka kutetereka, ninasimama mbele ya kile kioo, kinanionyesha sura yangu, ninasema na mimi kama vile ninasema na mtu wa tofauti. Ndani ya kile kioo nikitazama sura yangu, najinyosha kidole, najiambia wewe ole, hili nalo litapita.
Kwa sababu yule Mungu aliyekupitisha katika lile na lile na lile, unaanza kukumbuka matendo ya Mungu ambayo ametenda kwenye maisha yako. Unajikumbusha nafsi yako, yule Mungu aliyekutetea kwenye lile na lile hajabadilika, ndiye Mungu yule yule. Simama imara, atakupitisha. Bwana Yesu asifiwe. Learn to speak to your soul. Kuna nyakati za kujaribiwa na kutetereka imani na kutaka kudhani Mungu amekuacha. Ndio maana ni vizuri uwe na ufahamu mzuri juu ya Mungu. Kama Mungu wako ni El Shaddai, na kwenye ufahamu wako hilo limekuwa settled, unajua ya kwamba yeye ni Mungu ambaye ni all powerful, all sufficient, more than enough. Haijalishi ni dhoruba gani itavuma, utajiambia mbele ya dhoruba hiyo, ninaye Mungu ambaye anaweza mambo yote. Haijalishi ni hitaji gani umesimama nalo mbele yako, utakuwa na ujasiri wa kujiambia ninaye Mungu ambaye ananitosheleza katika mambo yote. Uwe na ufahamu mzuri wa Mungu. Na ndio maana Mungu anamkumbusha Abrahamu hilo, alirejeshe hilo kwenye ufahamu wake. Sio kwamba Abrahamu alikuwa hana ahadi ya Mungu. Mungu ameshamtokea, nadhani I think this was the third time. Mungu anamtokea, anampa ahadi ile ile. Lakini kibinadamu huyu bwana amefika mahali amechoka. Ilibidi Bwana amwambie, sikiliza bwana, hivi unanifahamu mimi ni nani? Umewahi kuongea na mtu mwenye mamlaka, unaongea ongea tu hivi alafu anakuuliza, hivi unajua unaongea na nani? Nani amewahi kuwa pale? Hivi unajua unaongea na nani? Anakukumbusha in whose presence, uko mbele za uwepo wa nani? Maana yake kuna behavior, kuna nidhamu fulani ulete pale mbele. Kwa namna nyingine Mungu alikuwa anamkumbusha Abrahamu, hivi wewe Abrahamu, ndio nimekuahidi, ndio miaka 23 imeshapita. Hivi unajua mimi ni nani? Ngoja sasa nikukumbushe. Mimi naweza mambo yote. Mimi natosheleza katika mambo yote. Mimi ninakutosha na zaidi ya kukutosha. Mimi ninaweza kufanya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Je, Mungu aweza? Yes. Yeye anaweza. Ana uweza wote, ana utoshelevu wote, anatosha na zaidi ya kutosha. Hakuna jambo lolote lililo gumu kwake. Yeye ana uwezo wa kubadilisha hali yoyote ya maisha kwa sababu yeye ni El Shaddai. Na mara nyingi pale ambapo unafika mahali unadhani sasa mambo ndio yameshaharibika, hayawezekani tena, hapo ndipo Mungu anapojitokeza na kubadilisha hiyo hali ili ijulikane ya kwamba yeye ni Mungu. Unajua, ngoja niwachekeshe. Juzi Mungu alipoweka moyoni mwangu swala la kuliita kanisa liombe kwa ajili ya wanandoa ambao hawana watoto, katika ujinga wangu, sema katika ujinga wa mchungaji, nikamwambia mke wangu, haya maombi mimi nakwenda kuongoza kwa ajili ya kuwaombea wale wanandoa. Mimi umri umeshasogea sogea. Nikaanza kuwaza kisomisomi fulani hivi. Nikasema sasa huyu mwanangu akizaliwa sasa hivi mpaka nije nimsomeshe, nihakikishe amemaliza chuo kikuu, sitaki nimwache amehengheng pale katikati. Hivi bado na muda wa kutosha kweli kuhakikisha nimemlea mpaka ule umri ambao nikimwacha atakaa sawa? Unajua mke wangu hajasema maneno mengi. Aliniuliza tu swali moja, unamkumbuka mzee Ibrahimu? Unakumbuka mzee Ibrahimu? Tutakuja kuona sasa hivi Mungu anamtembelea Ibrahimu akiwa na miaka 100. Mimi nimepita kidogo tu nusu ya umri wake. Sasa kama Bwana anampa Ibrahimu akiwa na umri wa miaka 100, sembuse mimi kwenye umri wa miaka 56, atashindwa jamani? Kwa hiyo na mimi nimejiweka kwenye hesabu, nadai mtoto wangu kutoka kwa Bwana. Amen. Nadai mtoto wangu kutoka kwa Bwana, na nepi hizi hapa ninazo, na nitakuwa ninainua mbele za Bwana kila siku. Namwambia Bwana, nina haja ya kumpanguza mwanangu na nepi hizi, mlete haraka.
Nepi bwana, nitakuwa nasema nazo Bwana kila asubuhi, kwa sababu na mimi sasa hivi nimekaa mkao wa kumsubiri mwanangu. Hakuna uzee hapa. Kama unadhani kuna uzee hapa, mtafute mzee Ibrahimu muulize. Sema amina. Haya, ngoja nimalize, nijitahidi kumaliza somo. Saa zimekwenda. Tunaona katika kitabu cha Mwanzo kila mahali hili neno El Shaddai linapotokea limeungamanishwa na ahadi ya Mungu ya uzao, kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa. Mimi sitasoma, nikupe reference tu, unaweza kufuatilia wewe kidogo baadaye. Mwanzo 17 mstari wa kwanza tumeshaona na mstari wa pili. Mwanzo 28 mstari wa 3, Mwanzo 35 mstari wa 11, Mwanzo 48 mstari wa 3 na wa 4. Inahusiana na ahadi ya uzao. Nifuate vizuri hapa kwa sababu nataka kuconclude hapa na point moja muhimu sana. Mara ya mwisho jina hili la Mungu El Shaddai linatajwa kwenye kitabu cha Mwanzo ni kwenye sura ile ya 49 mstari wa 25. Mwanzo 49 mstari wa 25. Hapo kwenye Mwanzo tunakutana na kitu kingine kigeni ambacho it's interesting. Sitasoma mstari wote, ngoja niunganishe maneno ambayo mimi ni of interest. Nataka. Pale Mungu anajulikana kama Mwenyezi, yeye anayekubariki kwa baraka za matiti na tumbo la uzazi. Naomba utulie kidogo hapo. El Shaddai hapo 49:25, neno unaloliona hapo kwa Kiswahili Mwenyezi, ndio hilo jina lake la Mungu Shaddai. Ndiye yeye anayekubariki kwa baraka za matiti na uzao wa kizazi. Sasa wewe jiulize kama mtu mzima, mtoto anapozaliwa kwenye umri wa utoto analishwa wapi? Si kwenye maziwa ya mama jamani. Kwa hiyo kwa namna nyingine tunaambiwa jina hili El Shaddai maana yake nyingine ni yeye atoae uzazi. The one who gives fertility and life. Yeye ambaye anatoa the fruit of the womb, zao la tumbo. Ndiye huyu Mungu anajitambulisha kwa Abramu, anamwambia Abramu, just in case hukunielewa mimi ni nani, mimi ndiye Mwenyezi, mimi ndiye Mungu ambaye mtu zao la tumbo lake hata mama aweze kunyonyesha mtoto. Watoto wananyonyeshwa kwa sababu mimi ndiye source. I am the source of fertility and life. Mimi ndiye chanzo cha uzima na uhai wa kiumbe hiki anayeitwa mwanadamu. Kwa hiyo nitakuzidisha. I will make you fruitful. Nitakupa uzao, maana ninaweza. Mimi ni El Shaddai. Jambo moja nataka kutoka kwako, namalizia hapo. Wewe uenende mbele zangu kwa ukamilifu. Kiingereza inasema walk before me faithfully and be blameless. Mahusiano yangu na wewe yasiwe na doa lolote, usiwe na lolote la kulaumiwa kwalo kwa habari ya mahusiano yako na mimi. Hiyo ndiyo condition. Kwa hiyo sasa Mungu anaweka condition, anaweka masharti mawili ili zao la tumbo likujie Abramu na wewe unayenisikiliza leo ambaye una haja ya mtoto. Mungu anasema moja, kutoka kwa kuja kwa watoto kwako kunategemea uweza na nguvu zangu mimi El Shaddai. Lakini pia Nataka kutoka kwako uaminifu na utii kwangu kama ufunguo wa wewe kupokea yale ambayo mimi ninayo na nina uwezo wa kukupa. Uende mbele zangu kwa unyofu na ukamilifu. Nimalize na kusema, tukiangalia pale kitabu cha Numbers, Hesabu sura ya 6. Namaliza, nataka kwenda kuomba. Kuna kitu Mungu anamwambia Musa aambie ile familia ya makuhani, Haruni na ndugu zake waliokuwa wana minister as priests in the house of the Lord, kama makuhani ndani ya nyumba ya Mungu. Unakumbuka Mungu anampa Musa kile kitu ambacho leo kinajulikana kama the priestly blessing, baraka ya kikuhani. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukubariki. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Pale mstari Hesabu sura ya 6, pale kuanzia mstari wa 24, pale mstari wa 27 Mungu anatoa sababu. Na sababu hiyo nataka tukaifanyie kazi leo kwa sababu na sisi ni watoto wa Mungu, ina apply kwetu. Mstari wa 27 Mungu anamwambia Musa, hivyo ndivyo watakavyoliweka jina langu juu ya Waisraeli nami nitawabariki. Did you hear that? Makuhani wanapewa jukumu la kuliweka jina la Mungu juu ya watu wa Mungu kwa kutamka, kwa kudeclare, kwa kutamka zile baraka zinazotokana na jina la Mungu. Wanaliweka jina la Mungu juu ya maisha ya watu. Halafu Mungu anaahidi makuhani wakiweka jina lake juu ya watu wake, yeye atawabariki. Mchana wa leo nataka tumalize ibada yetu hii na kuweka jina la Bwana hili jipya ambalo leo tumefundishwa, El Shaddai. Tunakwenda kuliweka jina la El Shaddai, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu atoshelezaye katika mambo yote, juu moja ya hawa wanandoa ambao wamekuwa wanamsubiri kwa ajili ya watoto. Hili jina la El Shaddai, lakini kabla sijaenda huko nitakuwa sijawatendea haki kama sijawaonyesha kilichotokea. Jamani, si tulikuwa tunajiuliza swali, je, Mungu anaweza? Si ndio eh? Je, Mungu anaweza? Madaktari wanaweza akakwambia haiwezekani. Experience ya maisha yako inaweza ikakwambia haiwezekani. Ndugu zako wamekutamkia haiwezekani. Imani yako imekupelekea mahali umesema haiwezekani. Lakini nataka nikwambie neno la Mungu ndio kauli ya mwisho. Jamani, nasema neno la Mungu ndio kauli ya mwisho. Sasa tusikie kauli ya mwisho ya Mungu kwa habari ya huyu mzee Abrahamu na mapito yake yote. Nikupeleke kwenye Mwanzo 21 alafu tumalize somo hili leo. Haleluya. Ningelisahau ile aisa hiyo siwezi kuacha. Lazima nikuambie. Mwanzo 21 tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 7, tuone kitu kinachotokea hapo. Mungu akiahidi anafanya, kwa sababu yeye ana uwezo wa kufanya, wala hajawahi kushindwa na neno lolote, na hata leo hatashindwa, kwa sababu yeye ni El Shaddai. Hallelujah. Mwanzo 21. Let's go there quickly. Bwana akamjia Sara. Sasa mwanzo nilikwambia huyu mama Sarai, baadaye Bwana alimbadilisha jina akawa anaitwa nani? Sara. Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Kiingereza inasema as he promised, kama alivyoahidi. Bwana akiahidi anafanya. Na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Mataifa yatatoka kwako. Haleluya. Mstari wa pili, ninapenda hii habari. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake. I love the Bible. Biblia haiachi mambo watu wakasi akafikiri, inawezekana mama huyu alizaa siku zile za mwanzo mwanzo. Biblia inaweka bayana katika uzee. Kule kwenye kitabu cha Waebrania 11:12 tunaambiwa Abrahamu na Sara miili yao Kiingereza inasema they were as good as dead. Yaani kwa habari ya uzao, yani miili ilishakufa. Yani sayansi imeshakataa, haiwezekani. Mama amefika kile kipindi tunaita menopause. Haiwezekani. Mzee ndio miaka 100. At this time Isaka anazaliwa, mzee Ibrahimu ana umri wa miaka 100. Haleluya. Tuendelee kusikiliza mstari wa 3. Tunarudi pale mstari wa 2. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake kwa muda alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamuita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanaye alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru. Na Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, na kila asikiae atacheka pamoja na mimi. Akasema, ni nani angemwambia Ibrahimu? I love the way the English Bible puts it. Who would have thought? Nani angewaza, nani angefikiri kwamba Sara angenyonyesha mwana, angenyonyesha wana? Maana nimemzalia Bwana mwana katika uzee wake. Akaitwa Isaka. Isaka maana yake Mungu amenichekesha. Unajua, ngoja nikwambie, ukirudi nyuma kwenye ile story, nimeskip, nimerukaruka baadhi ya maeneo. Kuna siku ile baada ya Mungu kumtokea Ibrahimu akiwa na miaka 99, Mwanzo wa 17 pale, Mungu akamwekea agano lingine la tohara. Alafu baadaye tunaona malaika anamtokea tena mzee Ibrahimu, anamwambia majira kama haya mwakani mke wako Sara atakuzalia mwana. Baada ya kuwa amewabadilisha majina, wewe hautaitwa tena Abrahamu, utaitwa Ibrahimu, baba wa mataifa mengi. Wewe hautaitwa tena Sarai, utaitwa Sara. Na majira kama haya mwakani, Sara mkeo atakuzalia mtoto wa kiume, yule niliyesema atatoka katika viuno vyako. Sara alikuwa kule, nyumba yake inaelekea haikuwa mbali sana na kule na pale malaika na mzee Abrahamu alipokuwa anaongea. Sasa unajua kina mama wakati mwingine akiwa ndani wana tabia ile ya kusikiliza hivi hao wazee wanaongea nini. Kwa hiyo Sara katega sikio lake akamsikia malaika anamwambia mzee Ibrahimu, majira kama haya mwakani mkeo Sara atakuzalia mtoto mwanaume. Sara kule chumbani akacheka kicheko kile cha kejeli. Eti Sara mke wako atakuzalia mtoto, yaani na tumbo hili lililokauka na uzee huu itawezekana wapi? Sara akacheka. Sasa Bwana akamwambia, wewe si umeamua kucheka na kuchekesha sasa, kama wanavyosema kina mabwashe mashemeji zangu kule, mimi naamua kukuchekesha kikweli kweli. Nakupa mtoto kama nilivyosema, na jina lake ataitwa Bwana amenichekesha. Sio kile kicheko chako cha kutokuamini safari hii, ni kicheko cha kuamini kwa sababu unaona ule muujiza halisi huko mbele yako. Kwa hiyo ni Bwana amekupa kicheko, na Sara anasema kila atakayesikia atacheka pamoja na mimi. Natangaza katika jina la Yesu, Bwana anakwenda kuwapa kicheko, na kila atakayesikia atacheka pamoja na ninyi. Mimi naanza kucheka. Ngoja niwachekeshe. Sijui jana, sijui ilikuwa juzi, nilikuwa naongea na Mungu nikiwa nacheka. Nikamwambia Mungu, hii kitu najua una uwezo wa kufanya, na sasa nimeshaamua kukuamini ufanye. Sasa hii deal, naingia deal na wewe. Sasa hii ni deal nimeshaingia na Mungu. Na niwaambie kabisa hili nitakapoanza msinipigie kelele, maana mimi nikiingiaga deal na Mungu wangu sitamruhusu mtu yoyote aniingilie. Nikamwambia Mungu, I say ukimleta huyu mtoto na kuahidi nitatembea nchi yote hii ya Tanzania na huyo mtoto nikitangaza ya kwamba huyu ametoka kwa Bwana. Haleluya!
Alafu sijui sasa, sijui kama ni Bwana anafanya jambo hili au ni mawazo yangu. Wakati namwambia Bwana hivyo, nikahisi kama Bwana amenipa upako wa kuwaombea wanandoa wote ambao hawana watoto. Kwa hiyo kila ninapokwenda ni maombi ya watu kupokea watoto na wanapokea watoto. Wangapi mnataka kumwamini Bwana pamoja na mimi kwa ajili ya hilo? Wangapi mnaamini inawezekana? Kila anayeamini sema amina. Yeye ni El Shaddai. Hebu tuseme El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. Naomba usimame kwa miguu yako mbele zake El Shaddai. O rabashapa rabakaya.